Nitarudia hapo. Wanaume wengi wanauliza hivi, mchungaji, nitapateje mke mwema? Na mabinti wanauliza hivi, mchungaji, napateje mume mwema? Ngoja nikwambie, mume mwema anatokana na wewe mwenyewe. Jinsi ulivyo mwema wewe ndivyo na mke wako atakuwa mwema, ndivyo na mme wako atakuwa mwema. Kwa nini? Biblia inasema nitakupa wa kufanana naye. Hapo ndo kwenye shughuli. Mungu anasema nitakupa wa kufanana naye. Manake mwanaume unapotaka kuoa, Mungu anakupa wa kufanana naye. Mungu anaposema wa kufanana naye, manake jinsi ulivyo wewe ndivyo na mke wako atakavyokuwa. Jinsi ulivyo binti ndivyo na mke wako na mme wako atakavyokuwa. Hilo ndio jibu, kwa sababu Mungu anasema nitakupa wa kufanana naye. Sasa wa kufanana naye ni jinsi wewe ulivyo. Kwa hiyo wanawaambia sana wanaume kwamba hakuna mwanamke mwema kama wewe mwenyewe unayetaka kumuoa huyo mtu sio mwema. Kwa hiyo ni lazima ili upate mke mwema au upate mume mwema, anza kujitengeneza wewe. Anza kujitengeneza wewe mwanaume kuwa mume mwema. Anza kujiposition kuwa mwanaume mwema. Ndivyo Mungu atakuletea wa kufanana na wewe.